الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويسفرون منهم على الأذى يبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوا، وكم من ضال تائه قد هدوا. فما أحسن أثرهم على الناس وأقبح أثر الناس عليهم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، leo ikiwa ni majlisi ya pili katika kutaja tarajimu za maulamaa wetu wa ahli sunna ambao wamepambana kuijadidi na kuirudisha dawa ya asili ambayo ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, baada ya kuwa kuna bid'a na watu wa bid'a wameshamiri, walikuwa ni wengi. Hawa maulama sisi tunasoma historia zao kwa faida nyingi sana. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata, kwanza ni kufahamu dawa yao kiuhalisia, lakini pia sisi tupata nguvu, tunajifunza kufanya subra juu ya kutafuta elimu na kufanya dawa, na pia tunastafidi njia za kutumia ili kufika kwenye elimu ambayo wao pia walikuwa nayo, lakini pia kuiga mapito yao, kwa sababu wao walisimama kwenye haki, na ndio maana dawa yao ikawa kwa idhini ya Allah imepata nguvu kwa kiasi kikubwa. Lakini pia sisi tutataja tarajimu zao ili kuwatetea pia na kuwahami dhidi ya watu ambao wanawazungumza vibaya. Hasa hasa shekhe ambaye tunamzungumza leo, mwanachuoni mkubwa Al-Allamatu Al-Wadi'i Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanachuoni wa kule Yemen. Wameudhiwa na watu wa bid'a. Sasa bado kuna baadhi ya watu wa bid'a wanamsema vibaya, lakini tutaona mbele kunako hao wanaomsema vibaya Sheikh Muqbil, wanasiasa, wanaharakati, Ansar Sunna, Masururiyun, wao wanasema Sheikh Muqbil ni katika watu walioleta bid'a au walioleta usalafi jadida. Alafu maulama wa ahli sunna wanasemaje kuhusu maneno haya? Je, ni kweli dawa ya Sheikh Muqbil ndio imeleta usalafi jadida kama wanavyosema Ansar Sunna au si kweli? Kwa tutaona maneno ya ulama namna ambavyo wanaitakasa dawa yake Sheikh rahimahullah taala. Ndio maana maudhui yetu tukasema tuzungumze historia na tarjama, historia tarjama ya Sheikh Muqbil rahimahullah taala na uhalisia wa dawa yake. Dawa yake ilikuwa vipi? Kwanza kabisa kufahamu majina yake na alipozaliwa Sheikh rahimahullah taala, alafu kuangalia dhuria yake, vizazi vyake, familia yake, alafu baadaye tutaona safari yake ya kusoma na dawa kwa ujumla. Sheikh majina yake kwa kunia anaitwa Abu Abdurrahman, jina lake ni Muqbil ibn Hadi ibn Muqbil ibn Qaida. Qaida ni jina la mtu. Al-Hamdani Al-Wadi'i Al-Allamatu Al-Muhaddith. Anastahiki majina haya kwa sababu maulama wenyewe walimuita hivyo, na yeye ananasibishwa na kabila la Wadi'a ambao liko upande wa mashariki mwa Saada kule Yemen, sehemu za mashariki mwa Saada, ni mkoa wa Saada, lakini kijiji cha Damaj, na sehemu inaitwa Wadi Damaj. Damaj ni sehemu bonde, ni kijiji ambacho Sheikh ndipo ambapo alikuwa anafanya dawa yake, ambapo Damaj iko ndani ya Saada, na Saada mpaka Damaj kuna kama kilomita 9. Saada mpaka Damaj kuna kama kilomita 9, na Saada na Sanaa kama ndio yani tuseme ndio sehemu makazi makuu ya Yemen ilikuwa wakati huo kule Sanaa. Kutoka Saada mpaka Sanaa kuna kilomita kama 243. Kwa hiyo Damaji ni sehemu ambapo panapatikana hali ya hewa nzuri, kuna miti, kuna kijani na mabustani mbalimbali. Ndipo shekhe ambapo alikuwa anafanya dawa yake. Na hilo kabila la Wadia ndio kabila lake Sheikh rahimahullah taala, ambaye ananasibishwa kwenye kabila hilo inaitwa Al-Wadi. Mmoja kati ya makabila ya Yemen ambayo kwa mbele kabisa imenusuru dawa ya Sheikh rahimahullah taala, wamemhami Sheikh na dawa yake. Wakati mwingine ilikuwa inatokea wanapigana na baadhi ya watu ambao wanaizuia dawa ya Sheikh rahimahullah taala, bali kuna baadhi ya nyakati Sheikh anapotoka kwa ajili ya dawa wanatoka naye gari zaidi ya 15 wakisubiana na Sheikh rahimahullah taala. Kwa hiyo walihami dawa ya Sheikh rahimahullah taala, hiyo ni Wadia. Wadi ambaye akiitwa Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i. Sheikh rahimahullah taala amezaliwa mwaka 1352 Hijiria, sawa sawa na mwaka 1933. Abu Isa amezaliwa lini? Mbali sana, mbali sana. Kwa hivyo 33 miladi ndio alizaliwa Sheikh rahimahullah taala. Mzee wetu pale kidogo anaweza kaachana kidogo. Kwa hivyo Sheikh rahimahullah taala alikuwa makuzi ya kuwa yeye ni yatima, kwa sababu alikufa baba yake bado hajafikia baleghe, yani akiwa na miaka 5 baba yake akawa amefariki. Na pia mama yake alikufa pia kabla Sheikh rahimahullah taala hajabaleghe. Kwa Sheikh akabaki ni yatima. Sheikh akalelewa maisha hayo, akaishi maisha hayo mpaka alivyokuwa baadaye. Kwa ikhtisar, kwa mukhtasar, yani ndivyo Sheikh rahimahullah taala alipozaliwa na sehemu na mfano wake. Sasa sehemu ya pili itaje pia kwa ikhtisari kwa sababu ya wakati, tuangalie familia ya Sheikh rahimahullah taala, kianza kwa upande wa ahli zake na watoto wake. Lakini pia hapa tutapata faida kubwa sana insha Allah taala. Sheikh alikuwa na wake watatu. Sheikh aliafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuoa wake watatu. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Ummu Abdurrahman, ambaye ndiyo mama wa mabinti zake, watoto wake wawili ambao utakuja kuwataja, Na kipindi cha masomo Sheikh rahimahullah ta'ala aliafikiwa kuhama na ahli yake. Tutakuja kuona usomaji wake Sheikh rahimahullah ta'ala kuelekea miji mitukufu, lakini Allah alikadiria ahli yake huyo alikufa kabla ya Sheikh rahimahullah ta'ala, kabla ya Sheikh yani kwa mwezi hivi au mwezi na nusu. Allah amrehemu rahmatan wasi'a. Mke wake wa pili alikuwa anaitwa Ummu Shuaib katika kabila la Wadi'a, Ummu Shuaib al-Wadi'iyya, mke wake wa pili ambaye ni mmoja katika wanafunzi wakubwa ambao walikuwa wako pale Dammaji, taliba ilma qawiya, alikuwa ni mwanafunzi shupavu sana, na alikuwa ana akhlaq na adabu za hali ya juu. Adabu zake ni sawa na adabu za kitabu alichokiandika, amekiita As-Sahih al-Musnad min al-Adab an-Nabawi. Huyo mke wake aliandika kitabu kikubwa. Alikuwa ni mwanamke mwenye himma alia, ni mwenye ihtimamu ya hali ya juu katika kuitafuta elimu ya kisheria, na alikuwa amehifadhi Qur'an yote, na alihifadhi pia al-40 an-Nawawiyya yote, lakini pia alihifadhi katika vitabu vya lugha Mulhatul I'rab cha Al-Hariri, alihifadhi hiyo mandhuma, lakini pia alihifadhi mandhuma ya Al-Imriti katika usul al-fiqh. Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa akimtaja mke wake huyu, anasema katika tarjama, amezungumza tarjama yake mwenyewe Sheikh rahimahullah ta'ala, kitabu kipo nimekiacha hapa. Anasema Sheikh, anasema fahiya fadilatun taqiyatun muhibbatun lisunna. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ana fadhila na ni mcha Mungu, lakini pia anapenda sunna na ahli sunna. Dhatu khuluqin fadil tudarrisu akhawatiha, alikuwa ana akhlaq bora kabisa, tena alikuwa anawafundisha ndugu zake wanawake. Sasa hebu tizama huyu mwanamke, alafu uje upime na wanawake wa kwetu ambao tuko nao. Hao wanawake wameandaliwa hivi vitabu vyote alivyohifadhi, kwanza Qur'an, akahifadhi al-40 an-Nawawiyya, akahifadhi Mulhatul I'rab, manzuma ya al-Imriti, abiyati za usul al-fiqh ngumu la madhhab al-Imam Shafi'i. Sheikh mwenyewe amempa tazkia, kwa hiyo alikuwa ni ahli yake huyo. Sasa sisi tunaposoma hawa nitakana tujifunze kitu kwa kuwaandaa mabinti zetu kwa ajili ya kuwafundisha ndugu zao pia na kuhifadhi hii dini. Kwa hiyo huenda dini ikahifadhika kupitia binti yako. Hii dini ambayo unaipenda, unaijali, huenda ikawa sababu ya kuhifadhika na kuenea ni binti yako. Sasa kama kila mtu atataka tu binti yake aende sekondari, sekula, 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 hii dini nani atakayekuja kuihama? Kama ni rasilimali ya kila mtu. Kwa hiyo tuangalie hawa wanawake kuandaliwa. Na huyu mke wake Sheikh rahimahullah taala aliandika vitabu vingi pia, katika mambo pia ya ajabu haya. Miongoni mwa vitabu vyake ni kitabu cha As-Sahih al-Musnad min Fadhail Ali al-Bait. Ameandika kitabu pia kikubwa, kina hajmi yake. Lakini pia ameandika kitabu As-Sahih al-Musnad min al-Adab an-Nabawi. Ndio Sheikh alikuwa mara nyingi anasema adabu yake ni sawa na adabu ambazo zinapatikana kwenye kitabu hiki. As-Sahih al-Musnad, yani ahadithi ambayo ni sahihi kuhusiana katika adabu za Mtume sallam, adabu za kimtume. Lakini pia amefanya tahqiq, amehakiki mjeledi mmoja katika kitabu cha Ibn Hazm Al-Muhalla Sharh Al-Mujalla, amekifanyia tahqiq kitabu hicho mwanamke. Kwa hiyo ni mke wa pili wa Sheikh rahimahullah ta'ala. Mke wa tatu ni Ummu Salama Al-Imraniya.
Kadhalika huyo alikuwa ni taliba ilmi, alikuwa ni talibatu ilmi qawiya, alikuwa ni mwanafunzi ambaye pia qawiya, mwanafunzi yani ana juhudi kubwa sana na ametamakani kwenye elimu. Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa akimtaja pia, anasema katika tarjama alijifanyia mwenyewe Sheikh, amemtaja pia mke wake huyo, akasema fadhilatun zahida, alikuwa huyu ni mwanamke mwenye fadhila na ana zuhudi, daiyatun ila Allah ta'ala ala basira, na alikuwa ni daia kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya elimu, alikuwa ana elimu, ma khuluqin fadil, na alikuwa pia na tabia bora kabisa. Watudarisu akhawatiha, na alikuwa pia ni katika walimu akiwafunza ndugu zake pale markaz na nyumbani. Na adabu yake, kusema adabu yake ni adabu ya kitabu chake Sahihul Musnad au Sahihul Musnad fil Adab al-Mufrad. Ameandika kitabu hicho na adabu zake zinafanana na kitabu hicho alichoandika. Kwa hiyo alikuwa ana juhudi kubwa sana. Hawa ni wake zake Sheikh. Ndivyo ambavyo Sheikh alikuwa amejipanga katika swala la dawa, na pia hawa ndio wanawake waliandaliwa tangu kwa ajili ya dini hii. Damaji kulikuwa kuna wanafunzi wengi sana, wanawake na wanaume, na ni moja ya sehemu ambazo zimetoa maulamaa wakubwa, maulama ambao wana juhudi katika dawa na kufanya subra, wana zuhudi na mfano wake. Na watu wengi waliokwenda wakasoma Yemen wanafahamu hilo. Kila ambaye yuko Yemen sasa hivi katika mashaikh wa ahli sunna na wengine pia ni katika thamara min thamarat dawati Sheikh rahimahullah ta'ala, ni matunda katika matunda ya dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Panda wanawake ambao wanafundisha mpaka sasa hivi baadhi ya marakis za kisalafi pia, hasa hasa wanaofundisha katika wanawake wengi wamestafidi, wamefundishwa na hao. Kuna wanawake ambao wanafundisha sawa sawa. Na huyu pia aliandika vitabu. Miongoni mwa vitabu alivyoandika ni Al-Intisar lilmu'minat, na hiki kitabu pia nimejaribu kukiangalia, niko nacho lakini si nimekiweka hapa, lakini kitabu kidogo pia ni kitabu amezungumza masaili muhimu sana. Lakini pia kitabu cha pili ameandika Sahihul Musnad fil Adab al-Mufrad, kitabu pia kikubwa. Lakini pia ana kitabu cha raddi ameandika Ar-Radd ala Zandani, amemfanyia raddi Zandani hizbi ikhwani. Na miongoni mwa vitabu vyake As-Sahihul Musnad fi al-Faraj ba'da ash-shidda, kitabu chake hiki pia amefanyia tahqiq mjeledi mmoja katika Fath al-Bari. Ni Fath al-Bari amefanyia tahqiq mjeledi mmoja akamaliza. Lakini pia ameandika kitabu cha Ar-Rihlatu al-Akhira lil-Imam al-Jazira, kitabu hiki hapa, hiki ambacho ni Ar-Rihlatu al-Akhira lil-Imam al-Jazira, akielezea safari ya mwisho ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Huyu hapa Taalif Umm Salamata as-Salafiyya, huyu ndio ameandika kitabu. Abu Isa, ukiandika kama hiki si kheri kubwa. Sasa huyu kaandika vingi mwanamke. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanapigiwa mifano. Kwa hivyo hawa ni wake zake Sheikh rahimahullah ta'ala. Ama watoto wake Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa ana mabinti wawili. Ana binti wa kwanza anaitwa Ash-Sheikhatu Ummu Abdullah Aisha binti Sheikh rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo binti yake wa kwanza alikuwa anaitwa Ash-Sheikha Ummu Abdullah ambaye ilikuwa ni kunia yake, lakini yeye anaitwa Aisha binti yake Sheikh rahimahullah ta'ala. Naye pia alikuwa ni talibatu ilmin qawiya mutahalliyatin bi akhlaqi ulama. Naye pia alikuwa ni mwanafunzi mwenye juhudi kubwa Na alikuwa na juhudi ya kutafuta elimu na amejipamba na akhlaqi za maulama. Naye pia binti yake huyu Sheikh rahimahullah taala alikuwa amehifadhi Qur'ani na akahifadhi Alfia ya Ibn Malik. Waliofanyia tarjama wanasema alihifadhi Alfia. Alfia Ibn Malik ina beti 1000. Beti 1000 katika nahau na sarf. Kwa hiyo mwanamke alihifadhi, lakini pia alikuwa amehifadhi Bulughul Maram na mutuni nyinginezo. Naam, Allahu. Kwa hivyo hii ni binti yake Sheikh rahimahullah taala. Sheikh rahimahullah taala alikuwa akisema, anapomtaja binti yake huyu anasema ash-shaykhatu as-saliha, akimuita ni sheikha saliha, ni mwema. Ummu Abdullah muhibbatun lisunna, anapenda sana sunna huyu. Wadaiyatun ila Allah ala basira, pia alikuwa hivyo naye ni daia ila Allah, na alikuwa ni bahitha qawiya, ni mwanamke mwenye bahth, yani mfuatiliaji masail kwenye vitabu. Alikuwa na nguvu kubwa sana. Kana tubghidhu taqlida, alikuwa anachukia sana kufanya taklid, kuiga masaili ya fiqh, masaili ya kielimu. Yeye lazima akapekue mwenyewe ahakiki kwamba ya masala yakoje. Alikuwa hivyo, na alikuwa ana hirs. Sheikh anasema wa tahrisu ala maarifati dalili wal amali bihi, na alikuwa ana hirsi juu ya kufuatilia na kufahamu dalili kila masaili, lakini pia kuyafanyia kazi. Yuhibbuha talibatuha, walikuwa wakimpenda sana yeye wanafunzi wake. Wanafunzi wake walikuwa wakimpenda, yaani wanampenda sana. Alikuwa anafundisha. Yaani angalia Sheikh rahimahullah alikuwa amejikita katika dawa, yeye na familia yake na watoto wake kwa ujumla. Lakini pia yeye alikuwa tuhibbuhunna hubban jamma, alikuwa akiwapenda sana wanafunzi wake mapenzi ya jumla, mapenzi makubwa. Sheikh anasema waqad nafa Allahu biha talibatiha wa asbaha ba'dhuhunna da'iyati ila Allah, na kwa hakika ameleta manufaa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia huyo mwanamke, kupitia binti yake huyo, na wakawa baadhi ya wanawake ni madaiyati kwa sababu ya yeye pia, baada ya idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu kisha yeye pia wakawa baadhi yao ni daiyati. Na wakati mwingine pia Sheikh alikuwa akifanya bahthi masail, wakati mwingine anaweza akasaidiwa na binti yake. Na huyu mwanamke pia au huyu binti wa Sheikh aliandika baadhi ya vitabu. Miongoni mwa vitabu alivyoandika ni As-Sahih al-Musnad fi Shama'il al-Muhammadiyya, kina kitabu ambacho kina juzu mbili, mijeledi miwili. Lakini pia aliandika kitabu cha Al-Jami' as-Sahih fi al-Ilm wa Fadlihi, Al-Jami' as-Sahih fi al-Ilm wa Fadlihi. Na pia amefanya tahqiq kitabu cha As-Sunna li Ibn Abi Asim rahimahullahu ta'ala. Lakini pia aliandika kitabu cha As-Sahih al-Musnad fi Sirati an-Nabawiyya, akizungumzia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa asanid. Na ana kitabu kingine mashuhuri pia, kitabu kikubwa kikubwa zaidi ya hiki hapa, amekiita Nasihati linnisa, nasaha zangu kwa wanawake, kubwa pia kitabu. Lakini pia ana kitabu kingine amezungumzia tarjama ya Sheikh ya baba yake, ameita Nubdhatun Mukhtasara min Hayati alwalid au walidi. Azungumzia hivyo kwamba yani ametaja ikhtisari ya maisha ya baba yake mzazi ambaye ni Sheikh rahimahullah ta'ala. Hawa wanawake, mwanamke anaandika kitabu kuzungumzia tarjama na sira ya mzazi wake ambaye pia ni sheikh wake, ni mlezi wa mwili, ni mlezi pia wa moyo wake. Binti yake wa pili alikuwa anaitwa Ummu Ayyub. Binti yake shekhe alikuwa anaitwa Ummu Ayyub binti Muqbil. Pia naye alikuwa ni mwanamke mwenye tarbia na alikuwa anawalea pia mabinti kwa ni fadhila. Shekhe amemsifu pia, anasema fadhilatun taqiyatun muhibbatun lisunna, Alikuwa ni mwanamke pia mwenye fadhila, mcha Mungu, anapenda sunna na anawapenda ahli sunna, ana akhlaq fadhil, alikuwa akiwafundisha ndugu zake bihududi ma tastati'u min shawaghiliha, akifanya kadiri ya uwezo wake pamoja na shughuli zake, maa shawaghiliha, pamoja na shughuli zake alizokuwa nazo nyingi zikimshughulisha yeye, anajitahidi hivyo hivyo. Shekhe hakupewa taufiki ya kupata mtoto wa kiume. Ndio maana shekhe alipokuwa akiingia darasani anasema, nyinyi ndio watoto wangu. Allah hajanipa watoto wa kiume, lakini amenipa nyinyi ndio watoto wangu. Na shekhe alikuwa hawezi kukaa mbali na watoto wake wa kiume, anakusudia tulabu wake, wale wanafunzi. Shekhe alikuwa hata akiumwa hapati raha ya nafsi mpaka akae darasani. Wakati mwingine mke wake, moja katika hali zake anaelezea, anasema siku moja shekhe amechoka na homa imemtesa muda mrefu, lakini ilipofika magharibi tayari kachukua kitabu Sahih Bukhari au Muslim kaenda msikitini. Akaambiwa, wewe umechoka, tulia shekhe, pumzika. Akasema hapana, mimi siwezi kukaa muda bila kukaa na vijana wangu. Kwa hiyo kuwapenda wanafunzi, kuwapenda matulab na kuwatarajia na kuwaombea kheri, kutarajia kheri kwa upande wao. Sheikh alikuwa hivyo. Alipoandika kitabu cha Sahih al-Musnad ma laysa fi sahihain, kwenye mukaddima pale ameeleza, kitabu kina juzu mbili, ameeleza pale akasema kwamba mimi hata nikiumwa napata raha nikifungua Sahih al-Bukhari, hadathana fulan Abdullah bin Yusuf au hadathana Malik an Nafi' an Ibn Umar qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi artah, yani napata raha sana ninapofungua asanid hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasikia raha ambayo sipati mahala popote. Kwa kukaa na wanafunzi wake ilikuwa shekhe ndivyo anapenda kifurahi na wanafunzi wake, akiwatania. Wakati mwingine shekhe anafundisha, anakuja kijana mtoto mdogo anataka kusoma, shekhe anampa maiki, anakata darasa yake, kijana anasoma, shekhe anamwambia mashaallah jazakallahu khaira, anakwenda, anakuja mwingine mpaka wanakwisha, shekhe anaendelea na darasa yake. Anapenda yani hivyo shekhe alikuwa. Kwa hivyo huo ni upande wa sira yake yeye Sheikh rahimahullah taala na familia yake. Allah awarehemu na awawafikishe wale ambao wako kwenye maisha haya bado. Tayeb.